Unapoongelea mziki wa Arusha, basi jina Fidovato huwezi acha kulitaja. Ukilikosa namba 1, namba 2,
basi huwezi kulikosa jina hili likishika namba 3.
Huyu ni hitmaker wa Chugahio, nembo ya mtaa, lakini pia ni mwana nako tunako zamani, enzi hizo na kina Lodays, G nako, Jiwarawara, Bu nako, lakini kwa sasa yuko na crew yake ambayo inajulikana kama Vato Loco Soldiers. Hivi karibuni tumemshuhudia akifanya kazi kama solo artist, na moja ya nyimbo ambayo imefanya vizuri zaidi imekuwa ni kama wimbo wa taifa, ni nyimbo ya Chugahio. Hii nyimbo pale YouTube kwa sasa ina miezi 5 tangu itoke mwaka 2023, na kwa sasa ina viewers milioni 1. Kwa msanii ambaye anatokea mkoani, wimbo wake kufikisha viewers milioni 1 imekuwa ni ngumu zaidi, lakini vile vile hatuwezi kusema ni kwa msanii wa mikoani peke yake. Tumeshuhudia wasanii wengi Dar es Salaam, wasanii lukuki, wengine ni wasanii wakubwa kutoa nyimbo zao na kuto kufikia hizi namba alizofikisha Fidovato kwenye Chugahio. Huu wimbo amemshirikisha msanii Rayvanny kutokea lebo ya Next Level, lakini pia wimbo umefanyikia studio za Noise Maker Arachuga. Video pia imeshutiwa ndani ya jiji la Arusha. Ni wimbo ambao unaeleza utamaduni wa mtu wa Arusha, aina ya mavazi, aina ya vyakula, lakini mfumo mzima wa mtu ambaye anaishi Arachuga. Video ya Fidovato ambayo inakwenda kwa jina la Chugahio, kama alivyokuambia kwa sasa ina viewers milioni 1. Ni video ambayo iliingia kwenye trend kwa muda mrefu zaidi na kufanya vizuri, na hii ni pongezi kwetu sisi kwake, lakini pia ni sisitizo na kumsi aendelee kufanya vizuri zaidi. Na kama unavyojua tu ni msanii ambaye kwa sasa jicho la wana Arusha pamoja na wasikilizaji wa mziki wa Arusha limetupwa kwake asilimia kubwa zaidi. Bila shaka huenda unasikiliza Kiswahili TV na kutazama video hii kutokea mikoa mbalimbali, kutokea nchi mbalimbali, pengine hata nje ya Afrika. Je, ulishawahi kusikiliza nyimbo za huyu mwamba? Unaweza kuingia kwenye YouTube channel yake Fidovato na kuweza pia kusikiliza mziki wake. Lakini baada ya kusikiliza mziki wake, unaweza kurudi kwenye video hii inayopatikana kwenye channel ya Kiswahili TV na kuweza kudondosha komenti zako. Je, unamshauri nini katika mziki wake? Lakini pia unampa pongezi gani kwa kazi kubwa anayoifanya? Bana, nikwambie tu kuwa hii ni Kiswahili TV, tunatokea asili makao makuu ya hip hop, lakini pia tuko hapa kukuhabarisha habari mbalimbali zilizo ndani ya Arusha, nchi ya Arusha pamoja na nchi mbalimbali. Wewe ni msanii ungependa kusikika ndani ya Kiswahili TV, karibu sana, tupo kwa ajili ya kusapoti vipaji. Lakini pia ili kuendelea kuwa nasi kupata habari zetu mbalimbali, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele, usisahau kushare na kulike kazi zetu. Jina langu mimi naitwa Deco B, karibu sana.
Fidovato, una familia ya watoto wangapi?
Watoto wa kutosha kila nchi.
Official tunao wajua.
Sweden, Germany, wako wanne watoto.
Wa kiume wangapi?
Sasa watoto wanne, mke mmoja. Watoto wanne, wake wanne.
Una watoto wangapi wa kiume, wangapi wa kike?
Wa kike watatu, wa kiume mmoja.
Kwa hiyo tutegemee kumuona wa kiume mmoja akiwa rapa kama dingi yake.
Ni noma huyo chali anaitwa Buvato, anarapu kuanzia sasa hivi.
Yuko wapi sasa hivi?
Mchekini ma Instagram huko mtamuona.
Last time tuliongea ukasema Fidovato bana, ukija kuvunja siku moja utakuja uwabless sana raia, si ndio?
Kila mtu naamini akivunja mwenye roho nzuri atabless tu raia.
Sisi tunaamini Fidovato ana roho nzuri na anawapenda wana Arusha, ndio maana kwenye jambo lake Fidovato wana Arusha wana support sana.
Itawasaidia tukivunja, ndio maana tunafanya mziki hivyo, tunamuomba na Mungu. Tukivunja tumevunja. Na tukivunja tumevunja.
Bwana, thanks for your time. Kiswahili TV once again, this is your boy Avicii the Brain. Kama ulivyoona tumepiga story na Fidovato na tutaendelea kupiga story nyingi sana na wasanii.